Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Habari zenu huko?
Alhamdulillah, tujambo. Semaji Sheikh wewe?
Tayib, tayib, alhamdulillah. Naam, picha nzuri.
Naam, naam, uko sawa Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waheshimiwa wapenzi wa Allah tabaraka wa taala, wapenzi wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wapenzi wa Qur'ani na umma wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wapenzi wa da'wa na ilmu, karibuni tena wiki ijayo, siku hizi tatu insha Allah tabaraka wa taala, katika kikao chetu cha kawaida, bustani yetu ya kawaida, tukiwa tunakwenda kumalizia mlango wetu ambao ulikuwa unatufundisha mambo mengi sana kuhusu wazazi, kuhusu ndugu na kizazi pamoja. Babu birru alwalidaini wasilati arham, mlango wa wema kuwatendea wazazi wawili na kizazi kwa jumla. Leo tuna hadithi ya 329. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa usalli wa usallim ala almabu'uth rahmatan lil alamin nabiyina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah, Bwana wa viumbe vyote, mlezi mwendesha maisha kila kiumbe, na rehema na amani zimwendee aliyechaguliwa kuwa huruma na rahma kwa viumbe vyote, Nabii Muhammadin, na kwa familia yake takatifu na masahaba wake wema na waumini wote wanaojitahidi kumwingiza kwa mwendo mwema hadi siku ya malipo. Tunamwomba Allah jalla jalaluhu atujalie tuwe katika watu wema wanaojitahidi kuwa wema, atujalie tuwe watu wenye mwisho mzuri watakaomaliza uhai wa hapa duniani bila matatizo. Amin ya rabbal alamin, amin. Hadithi yetu ya leo, Allah akitujalia, tunamwomba atujalie ulimi mwepesi, vifua vipana, ili tufanikishe kufahamu na kufahamisha Waislamu. Hadithi ya 329 inasema, وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: لما نزلت هذه الآية فأنذر عشيرتك الأقربين دعا رسول الله صلى الله عليه وسلم قريشا فاجتمعوا فعم وخص وقال: يا بني عبد شمس Ya bani Ka'b ibn Lu'ay, anqidhu anfusakum, anqidhu anfusakum minan nar. Ya bani Murrah, Murrah ibn Ka'b, anqidhu anfusakum minan nar. Ya bani Abdi Manaf, anqidhu anfusakum minan nar. Ya bani Hashim, anqidhu anfusakum minan nar. Ya bani Abdil Muttalib, anqidhu anfusakum minan nar. Ya Fatimatu, anqidhi nafsaki minan nar, fa inni la amliku lakum min Allahi shay'a ghayra anna lakum rahima sa'aballuha bibalaha. Rawahu Muslim. Naona neno bibilaha, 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 lakini inaandikwa vibaya. Kulha ni bibilalaha, au sio bibilaliha, bibilalaha, lakini kasra imewekwa chini ya lamu. La kul hali, kuandika vitabu kwenye mashine wakati mwingine nasababisha hivi makosa madogo madogo inshallah. Tumsikilize Abu Huraira radhiallahu anhu akichukua ujumbe huu kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aliposema pindi aya hii ilipoteremka, wa andhir ashirataka alaqrabin, waonye watahadharishe watu wako wa karibu. Aya hii imekwisha pita, lakini kuna kalima, kuna neno ashira. Ashira ina aina tatu, makundi matatu. Kwanza, neno lenyewe ashira lina mhusu yule ambaye ukimuona katika familia yako unamfurahia zaidi kuliko wengine, unamkaribisha kwa hafawa, mapenzi, kwa shangwe. Ndiye maana ya mtu wa karibu sana katika wale tulisema watoto wa baba, watoto wa mama, lakini sana upande wa baba na babu, mababu ndio wanaitwa hivyo. Na neno muashara linaleta ndani yake hisia ya mapenzi na heshima ya mtu kutaraji kuwa na huyu mtu wakati wowote. Ndio maana anachekewa, anafurahiwa na akarimiwa kiwango cha hali ya juu. Na hili tamko ashira Allah alilitumia katika maisha ya mke na mume. Akasema Allah jalla jalaluhu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, waashiruhunna bilma'rufi, muishi na kina mama wake zenu muashara bilma'rufi, maisha ya wema wema wema, maisha ya wema. Kisha hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam Akatuonyesha katika mfumo ambao umo katika hadithi hii, hatukuupata katika hadithi zingine zote. Na kila mara nitarudia nikumbushe kwamba tusioni kuna hadithi inafanana na ile iliyopita, bali utapata kitu kipya, elimu mpya ambayo haijapatikana katika hadithi zile zilizopita au katika hadithi pengine zile zinazokuja. Hii ndiyo ilmu na utamu wa ilmu hii ya Qur'ani na mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kwamba hauchoki kuisoma. Wala yakhlaq min kathrati rad, hata ukirudia rudia sana, matamko ni yale yale, aya ni zile zile, hadithi ni zile zile, matamko ni yale yale, lakini Allah ameweka, ameficha ndani ya aya za kitabu chake na ameficha katika mafumbo na matamko ya wazi ya mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwamba yale mafumbo yatafumbuliwa pamoja na muda, karne baada ya karne. Yani sio tu ilikuwa ni ilmu kwa masahaba wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam basi, halafu baada ya pale ingekuwaje sasa? Ima ingekuwa dini inaanzia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam inaishia kwa masahaba wake, sisi ingelibidi tupate mtume mwingine au mitume wengine. Lakini kwa kuwa ni ilmu, ni muujiza, ni ushindi utakaokwenda mpaka mwisho wa maisha ya wanadamu hapa ardhini, ndio maana unakuta mna vitu vipya katika kutaamali, kutadabar, kufikiria sana kwa undani, hata vile vile kwa usomi tu wa kawaida kama hapa tukisoma, kwa mwenye kufahamu alijaliwa fahamu nyepesi, anaona kwamba hadithi zingine Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema watu kwa jumla. Sasa anawachambua hapa, anasema ilipoteremka aya hii katika surati Shuarai aya 214, Ar-Rasulu sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ndio mwanzo anaruhusiwa kudhihirisha, kutoa wazi sasa wito wake, kazi zake, majukumu yake kwa wale watu wa Maka kwanza na wale watakaofuata baada ya wale ya watu wote Quraish, hawa wote hawa unaona wana mzunguko mmoja, duara limoja linawakusanya, wanaitwa Quraishi. Hiyo ni digrii ya kwanza. Lakini hii digrii ya kwanza ambayo imekusanya wote katika ukaribu wa mtu au hasa hasa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mbali kidogo, mbali. Ndio maana unakuta hii ni ngazi kubwa, lakini iko mbali. Sasa wewe umo ndani, baba yako yumo ndani, babu yako yumo ndani, lakini hapa kuna tabaka lingine la katikati. Anasema Rasul sallama, daa Rasul sallama Quraishan. Wenye kusoma wako na vitabu waangalie vizuri, tupate ladha, tupate starehe katika kuchambua chambua. Ar-Rasulu sallallahu alaihi wasallam aliita, akalingania, akawaita watu kwenye mlima wa Safa, ule mnaojua ule, inna Safa wal Marwata min sha'airillah, yani Safa ni mlima na Marwa ni mlima mwingine. Ndio pale bibi yetu Mama Ismaili alayhi salam, naye kwa mama yake pia na babu yake na baba zake wote pale unakuta Alikuwa akitafuta kinywaji cha mtoto, anakimbia, anapanda, anashuka na kwenda huku mara saba, ile mnaona zinaitwa ashwati zile. Sasa aliita kwanza nani? Hakuita Abdul Muttalib hapa, babu yake yule yule ambaye ni baba wa baba yake. Hapana, alianzia ukubwani. Na hivi hivi ndivyo tunafahamu sote kwamba mtu anatoka mbali. Ya aliita Makureshe, wakajikusanya wote, fajtamau, wakajikusanya, sababu sauti Maka iko katikati ya milima, kwa hiyo ukitupa sauti inakwenda haraka sana na inasikiwa kwa umbali, japokuwa hakukuwa microphone wakati ule. Allah alimsaidia kuwa na sauti kubwa, ikawafikia Makureishi wote, wakakusanyika pale, wakamiminika, wakasimama, wanasikia kijana wetu anataka kutuambia nini? Fajtamau. Alafu Mtume sallama faamma wa khassa. Amma maana yake alikuwa anaita watu kwa jumla, kwa matumbo. Mfano hapa nasema ya Bani Abdi Shamsi, hili ni tumbo la mzee katika wazee wa kwanza kabisa mbalimbali kule katika Quraysh, Abdi Shamsi. Enyi tumbo, enyi familia, enyi kizazi cha mzee Abdi Shamsi. Unasikia kwanza jina lenyewe mja wa jua, na wao hawakuwa wanaona vibaya kujiita sijui Abdullata, Abdul Uzza, Abdul Manati, yale masanamu yao yote yale walikuwa wanayaadhimisha, wanayatukuza mpaka wanajiita hivyo au wanaita watoto wao hivyo, badala ya kuita Abdullah kama babake na Mtume sallallahu alayhi wasallam aliokoka yule. Na yeye pengine angeliitwa Abdul Jua, Abdul Mti, Abdi Jiwe. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam akaita, enyi wana tumbo la mzee Abdi Shamsi. Wa pili, ya bani Ka'b ibn Lu'ay. Watatu, kabla ya kuenda kwa watatu akasema anqidhu anfusakum minan nari, ziokoeni nafsi zenu kutokana na moto wa Jahannam. Yani watu hawajasikia hata ujumbe wa tauhidi, anawatisha hapa, anawashtua, ziokoeni nafsi zenu kutokana na moto. Moto gani? Ni moto wa Jahannam, hakuna moto mwingine pale Maka. Kaendelea, ya bani Murrata ibn Ka'b, enyi watoto na tumbo la mzee Murra ibn Ka'b, anqidhu anfusakum minan nar, na nyinyi ziokoeni nafsi zenu kutokana na moto. Akaita tena ya bani Abdi Manaf, anaingia kwenye matumbo ya katikati sasa, kaanzia mbali Quraish wote, Abdushamsi huko Sasa anafika kwa Abdi Manaf. Haya ni matumbo ya katikati anaita hapa, enyi watoto wa mzee Abdi Manaf, anqidhu anfusakum minan nar, ziokoeni nafsi zenu kutokana na moto. Ya bani Hashim, enyi wana wa mzee Hashim. Hapa mzee Hashim ndiye babu yake juu ya mzee Abdul Muttalib ambaye ndiye baba wa baba, babu yani baba wa baba yake. Huyu sasa ni babu wa pili, yani wa karibu. Kwa hiyo hapa tumepata al-ab'ad, mbali sana, wal-awsat Abd Manafi, wal-aqrab Bani Hashim, Banu Hashim. Na wewe utakapokuwa unawafadhilisha watu, kiwa utakuwa umejaliwa kuishi katika mji wako, kijiji chako, hizi tabaka lazima uziheshimishe, hizi tabaka lazima uwe nazo.
Sababu ndio damu yako. Na ukiwa na mradi usitafuti mbali. Anzia wapi sasa? Utaanzia pale karibu sana na wewe, ambao ni kwa mzee Abdul Muttalibi, ndiko alikoanzia. Kapata ujumbe sallallahu alaihi wasallam. Nyumbani kwake alikuwa binamu yake mtoto wa mzee Abu Talib, mtoto wa mzee Abdul Muttalib. Akamuuliza mlango gani? Mlango ni ule ule tu, tunaumalizia malizia, lakini mlango ni ule ule tu, babu birril walidaini, mlango wa wema kwa wazazi wawili. Sawa? Naam, wazazi, birril walidaini wasilatil arham, mlango wa 40. Kwa hiyo hapa ndio tunaona tayib, afwan, tunaona kwamba Uislamu unatupangia nidhamu hata katika majumba yetu. Maanake jamii zote zitazaliwa baada ya Uislamu zitakuwa zimejaaliwa nidhamu ambayo kabla haikuwahi kupatikana, na nidhamu nzuri, mpangilio mzuri ambao baada ya Uislamu au pembeni ya Uislamu au kinyume cha Uislamu hakuna, hakuna. Kwa hiyo heshima ya binadamu inaanzia hapa, inapanda mpaka kwa baba yetu Adam alayhi wa ala jamii al-anbiya'i wal mursalina as-salatu wassalam. Allah wapeleke rehema na amani huko wote. Wote akawaambia, enyi watoto wa mzee Abdul Muttalib. Maana yake pale alikuwa mzee Abdul Muttalib mwenyewe alikuwa ameshafariki, Abu Talib ndo amebaki na wakina Hamza wako pale na nani mwingine baada ya Hamza, Abasi, Al-Abasi alikuwa pale. Yani bado kulikuwa vigogo vilivyozaliwa na mzee Abdul Muttalib ambaye alikuwa ni babu wa direct kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu ta'ala alayhi wasallam. Ni vizuri kujua historia ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa sababu inakurahisishia kumfahamu, kumtambua toka hajazaliwa hadi kuzaliwa na kukua, hadi kazi zake za dawa, shughuli zake, hadi kufa kwake. Basi tunaishia hapo, tusimfuati baada ya kufa Tukafuatilia fuatilia, hakuna habari baada ya kufa bana. Watu wengine wataenda sasa makaburini huko ndio wajipakae pakae, sijui wameweka vyuma lakini vyuma vimeshachuja. Wengine wanatafuta udongo, sijui udongo wataufanyisha nini, uganga huko, sijui wengine mazingaombwe, haramu tupu. Taib, tunaendelea. Kisha akamwita binti yake Fatima, ya Fatimatu anqidhi nafsaki minan nar, ewe Fatuma wangu, ewe mnofu wangu, damu yangu, kipenzi cha moyo wangu Fatuma, na wewe pia usijidai kwamba binti ya Rasulillahi, usijidai. Na wewe fanya haraka, fanya juhudi uweze kuepuka kutengwa na moto wa Jahannam. Akamalizia akamwambia, fa inni la amliku lakum, nyote nimekuambieni hapa, similiki chochote, sitowafaa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa chochote kile, kwa sababu ikiwa mtu hakusilimu akiwa ni baba wa nabii au mama wa nabii au ndugu, babu, watoto, wajukuu wa nabii, ikiwa hawakusilimu wajukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au watoto zake au nani, hawezi kuwafaa wala hatawafaa kwa chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yale si mamlaka yake, yale ni mamlaka ya Allah jalla jalaluhu peke yake. Kwa hiyo na sote hapa tukijidai sijui tumesoma, hatukusoma, tuko mashekhe, tuko mashekhe, tuko mawali, tuko masharifu na nini, hayana maana kwa watu wengine ikiwa hawatokuwa na imani kama yako, hamkuchangia la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah na ibada sala tano na vile vile siamu Ramadhani, hivyo hivyo zakati mali, hivyo hivyo hija. Ikiwa haya mambo hatuchangii na watu wetu, basi ni mtihani yaumul qiyamati, hawatokuwa pamoja na wewe. Na ndivyo mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anatukamilishia na anatuwekea wazi. Kwa hiyo hapa duniani akawaambia, mimi nitaishi na nyinyi vizuri sawa na uwezo wangu, tutasaidiana sana, nitajitolea kweli kweli. Ndio neno la mwisho aliwaambia, baada ya kuambia fa inni la amliku lakum min Allahi shay'a, similiki chochote mbele ya Allah. Hata aliyekuwa mbele yake pale babake mdogo Abu Talib kakataa kusilimu bwana. Ammi, sema la ilaha illa Allah, nitakuwea hoja, nitakuwea mtetezi mbele ya Allah yawm al-qiyamah, hata kama hukuswali hata sala moja. Lakini akasema la la la, ala milati Abdul Muttalib, kafa mshirikina. Kwa hiyo vivyo hivyo na manabii kama Mtume Ibrahim alayhi salatu wasalam alishindwa kumkinesha baba yake, sio kwa kuwa baba hakusilimu au ami au mama au nani, eti ndio manake rasuli huyu au rasuli yule, mjumbe huyu au yule hakufanya kazi. Hapana, alitimiza ujumbe wake. Lakini hidaya, innaka la tahdi man ahbabta, hidaya kuongoka sio kwa mtume kuwaongoza watu, wala si kwa imamu, si shekhe, ustadhi, nani. Hapana, hii inabaki ni nguvu, ni siri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tuelewe hivyo ili watu wengine wasioni kwamba kuna wazazi wa shekhe fulani si Waislamu au walikuwa Waislamu wakaharibikiwa na imani, au mke wake, watoto au nini, na wajukuu wakasema, ah, bana, ye mwenyewe alishindwa nyumbani kwake. Kweli au sivyo? Kuna watu wanasema hivyo, atatuambia nini bwana? Yeye mwenyewe mke wake, angalia mke wake ajitandii, watoto wake marasta nini. Watu wanapenda kuangalia walio pembeni ya yule mwalimu wa dini, lakini sivyo hivyo. Hawezi kujitolea kwenda kuwalingania watu baki eti kawapuuza familia yake, watu wake. Huyo sijamsikia kabisa yani. Allahumma ila akiwa labda alikuwa ni dayuthi mmoja hivi ambaye mke wake anatoka nyumbani ovyo ovyo, havai kisheria, anasema ovyo, anaenda mahala pa ovyo, kisha anamwachia huyu, anakuwa ni mtu kashindwa. Na akishindwa katika dini anaitwa dayuthi, na dayuthi hatopata hata harufu ya pepo licha ya kwenda peponi. Kwa maana hiyo mtu anajitahidi kumjenga mke wake malezi mazuri, watoto, ndugu, wale anaoweza na kadhalika. Na hivi ndivyo tunaona katika mafundisho. Angalieni, kaita watu wote, kawaita majina ya wababu zao mpaka kafika kwa binti yake, ewe binti yangu, ewe binti yangu. Unaona? Kamtaja jina kabisa, ya Fatima, ewe Fatima. Na ndivyo hivyo na sisi tunafaa kuchukua mafunzo hapa, tusiwe tunawakusanya tu watu wa familia Tuwe tunawataja majina, wewe fulani, babu, baba, mjomba, shangazi, bibi, dada, kaka, acha hayo maovu. Acha hayo maovu. Lakini sema jamani, tuache maovu, utawaambia kwa wingi, lakini ukimgusa mtu mwenyewe na akiwa ni mtu mzima, unaenda naye pembeni, unajibarizi pembeni, usiwi mtu wa kuonyesha kwamba amefanya maovu lazima nimwambie mbele ya watu. Hapana. Unajua utu uzima, heshima, baba, babu, mjomba, nini, mama, bibi, shangazi, wale watu wanaheshimika, na ndio maana kuna kuwa utaratibu wa kuongea nao. Si watakatifu, wanaweza wakakosea kwa kauli au kwa kitendo, lakini adabu ni kuwafuata pembeni, kuwaitia pembeni. Hiyo inakuwa inasaidia sana. Ukifanya hivyo utakuwa mlinganizi mzuri na utafanikiwa sana. Lakini vile vile kama wewe ni imamu masjidi kule au una hall sale nini mahala pa kukusanyia watu, basi pale utazungumza kwa jumla, kama vile Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema hapa, ya naita enyi wana fulani, hajataja mmoja mmoja, hapana, wote wanajisikia katika wito huu. Kwa hiyo hapa tumepata somo kubwa sana la vipi tulinganie, vipi tuite watu katika mambo ya kheri, tuwakataze shari, vipi tuwaweke watu kwenye nafasi zao, heshima. Lazima huwezi kuwa huna heshima eti utafaulu katika kazi zozote zile, ikiwa ni za dini au za dunia. Hapa tumekawia kidogo kwenye ashira kwa sababu tulikuwa tuna haja kumwelewa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa jinsi alivyowaita kwa jumla, na hasa akaweka hasa binti yake Fatuma kwa jina, ambapo Fatima ni katika wale Bani Abdul Muttalib, yani mjukuu wa Abdul Muttalib, no astaghfirullah, yani baba yake ndio mjukuu wa Abdul Muttalib, binti ni mjukuu wa mjukuu, mtoto wa mjukuu. Kwa hiyo wote ni wa babu yao mmoja. Kwa hiyo haina tatizo kuweza kuwaita watu kwa jumla au kwa kuwatenganisha. Kwa hiyo ndio akawaambia kuhusu dini ni hivi, ama kuhusu damu akaambia basi mimi ghaira anna lakum rahiman, kiimani sina ujanja, lakini kidamu, kiuzazi, kizazi chetu kimoja, nyinyi kwangu mimi na mimi kwenu nyinyi, tunachangia kizazi. Kwa ajili ya kizazi hicho, jinsi nitakavyokichunga na kukilinda na kukiheshimisha na nini, basi saabaluha bibalaha, nitajitahidi kupambana kwa kweli mapambano makubwa, ili kizazi nikiheshimu na nikiheshimishe. Tunaendelea, tumefahamu kidogo ambaye bado ana matatizo anaweza akaniambia, kwa sababu hadithi kidogo inahitajia kufahamu, na kama mtu hajafahamu tusiendelee kama hajafahamu. Karibuni hapa. Kauluhu sallallahu alaihi wasallam, ndio tafsiri hii nimemaliza kusema walbilal alma maana alhadithi saasiluha shabaha qati'ataha bilhararati tatunnuha bilma'i تطفأ بالماء وهذه تبرد بالصلة. Naam, yani alifananisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba moto unazimwa kwa maji, lakini kama kuna matatizo katika kizazi ni kuungana tu ndio dawa kubwa, sio kutengana. Naam, tumefahamu vizuri, tuende haraka ili tumalize mlango. Hadithi ya 330.
Wa an Abi Abdillahi Amr ibn al-As radiyallahu anhuma qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam jiharan ghayra sirrin yaqul inna ala bani fulan laysu biawliyai innama waliyi Allahu wa salihul mu'minina walakin lahum rahimun abulluha bibalaliha. Muttafaqun alayhi wal lafdhu lilbukhari. Abdullah ibn Baba Abdullah anaitwa Amr ibn al-As, Allah muiradhi na mwanaye Abdullah alisema nilimsikia, samitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nilimsikia wazi, jiharan, wazi kabisa, ghaira sirin, wala haikuwa siri, sio kujificha. Alisema nini ewe Amru? Rasul sema alisema inna ala bani fulani laysu biawliyai, hakika ya jamaa familia ya bani fulani, yani bani kwa Kiarabu ni watoto wengi, ibni ni mtoto mmoja. Ukimwita mwanao kwa Kiarabu mmoja hapo mbele yako mwanamume unamwita ibnu, ama wakiwa wengi unasema baniya, abnai na bani. Ndio maana tupate kaneno kamoja katika Kiarabu hapa. Hakika familia ya bani fulani, hakumtaja fulani huyo, wale wa Maka pale walikuwa wanamjua. Anasema laisu biauliyai, sio marafiki zangu wakubwa sana, yani rafiki mwema, mpenzi. No. Kwa nini akasema hivyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Akasema innama, hakika waliyi Allahu, mpenzi wangu namba moja ni Allah. Sawa? Wa pili ni nani ya Rasulullah? Anajibu wasalihul mu'minina, na wema Waislamu waumini wema. Ukitaka kuwa mpenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rafiki yake, kuwa Muislamu muumini mwema, mu'mina mwema. Safi eh? Usihangaiki ukaenda kutafuta sijui waganga na nini. Hapana, hapa tu wewe jikaze tu, jitahidi. Hata ndotoni atakuwa anakuja tu, unamuota rafiki yako Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uso wake unang'ara sana, nuru, si rahisi sana kukazia macho kwake. Basi akasema walakin, lakini wale bani fulani, wale jamaa, ile tumbo la ile familia, lahum rahimun, wana kizazi na mimi. Kwa hiyo hicho kizazi ndicho alisema nitapigania sana kukilinda. Abulluha, yani katika tamko abla balaan, katika uwanja wa vita kulikuwa watu wakishika panga wanapiga kushoto, wanapiga kulia, wanakwenda wana nini, yani maadui wanateketezwa. Wanasema yule jamaa amefanya balaa kubwa kweli kwa wale jamaa, kawatia, kawakata, kawamaliza, kawatesa. Naye anasema hapa ndipo nitapambana, mapambano yangu makubwa sana ni katika kukichunga kizazi changu kisikatiki. Tuko tayari na sisi tupambane kwa ajili ya vizazi vyetu. Ukitaka we rafiki wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karibu uwanja huo, uwanja huo tumswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi mpelekee rehma na amani mpenzi wetu, mpenzi wako, nabii wako, rasuli wako Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na familia yake na masahaba wake wema na waumini wote wazuri, wanawake kwa wanamume. Hadithi ya 331 an Abi Ayyuba Khalid ibn Zaid al-Ansari radiyallahu anhu anna rajulan qala ya Rasul Allah akhbirni bi'amalin yudkhiluni al-jannata wa yubaiduni min an-nar. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ta'budu Allah wa la tushriku bihi shay'a wa tuqimu as-salata wa tu'ti az-zakata wa tasilu ar-rahima, muttafaqun alayhi. Abu Ayyub al-Ansari ni yule katika watu waliompokea Mtume sallallahu alayhi wasallam Madina kule. Naam, Allah muiradhi. Jina lake ni Khalid ibn Zaidi. Anasema hakika jamaa mmoja, ana rajulan, alikuja jamaa mmoja mwanamume alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, akhbirni bi'amalin yudkhiluni aljannata, niambie habari tu, habari moja itakayoniingiza peponi, habari moja. Bi khabarin, manake sio bi akhbari, bi khabarin, habari moja. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa mtaalamu wa kujibu, kila mmoja anampa haki yake. Hiyo habari hiyo itakayoniingiza peponi, ebe wayubaiduni minan nari, na itanitenga na moto wa Jahannam. Nasikia, yani jiwe moja linaua ndege wawili. Kuna matendo mengi yako hivyo, unatenda tendo moja jema, umepata thawabu hapa, umepata thawabu hapa, umepata thawabu pale. Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwelewa. Watu wengine alikuwa akiwajibu namna zingine, lakini huyu akajibiwa namna yake. Faqala an-nabii sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ta'budu Allah wala tushriku bihi shay'a, muabudu Allah peke yake, peke yake, peke yake, Allah peke yake, wala usimshirikishi na chochote. Anzia hapo, anzia hapo tauhidi kali ya upweke wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha nini ya Rasulullah? Akaambia watuqimu salata, la ilaha illa Allah na sala vinaambatana. Mtu akisema la ilaha illa Allah na huku hasali, ile la ilaha illallah hakuelewa, kwa maana la ilaha la maabuda bihaqin, hakuna wa kuabudiwa. Unasikia kuna tamko ibada katika ilaha, eh? Sawa, sio tu la ilaha illa la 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 la, hapana, la ilaha illa Allah, hakuna chochote yeyote anayefaa kuabudiwa ila Allah, ila Allah peke yake. Anakataa kwanza, maana usithubutu kufikiria mizimu ya wababu, sijui makaburi, sijui masanamu, sijui hirizi, sijui chanjo wachale wamemcha, sijui nini. Hapana, hapana, hapana. Lakini sasa huwezi kutukamilishia Uislamu wako kwa kauli tu la ilaha illallah. Allah aliweka pale as-sala mara tano kwa kutwa. As-sala, sala ni mawasiliano, mazungumzo yawe na Allah subhanahu wa ta'ala, audience yani makaribisho. Ukitaka kuzungumza na Allah unakaribishwa katika swala. Wewe ingia tu Allahu akbar, unafunguliwa mlango, unawekewa busati na malaika wala mzungumzie Allah subhanahu wa ta'ala habari zako. Hivi kweli kuna Muislamu anaweza kuwa na misukosuko wakati kila sala tano ya sala tano anazungumza na Mola wake, muumba wake, mwendesha maisha, kila kitu? Yani imani mbovu, imani mbovu lazima zitiwe kidogo pampu. Yani unaona zile taa za zamani Coleman, zile karabai zile. Si tulikuwa katika masajidi zetu za zamani miaka ile ya 70 hakukuwa umeme, tunazunguka lile taa, kila mmoja anasubiri mwanga ukipungua, anapakiza, anapakia, anapakia, anapompa, anatia, anapampa, anatia, anapampa mpaka mwanga unaongezeka tena katika masjid. Tulikuwa tunaona raha, vitoto vidogo, vitoto vidogo miaka 10, 13, 15. Kwa hiyo tunakumbuka hayo, na vile vile imani yetu, imani zetu kila moja ikishuka, wewe ukihisi tu unaanza kuona maasi sawa sawa tu, hamna noma. Ukianza kuhisi kutukana watu nini, hamna noma. Ukianza kuhisi kwamba kudhulumu dhulumu watu kwa ulimi wako na mikono, hamna tatizo. Oh, brother and sisters, hapo unakuwa kwenye danger, hatari ya kushuka imani kwako. Unawahi haraka sana kupiga pampu, kutia pampu, piga raka mbili, mwambie Allah, nahisi vibaya mimi, nilikuwa katika level nzuri ya imani, sasa nahisi naanza kuona ulimwengu unanivutia vutia, nitakwenda katika maasi ya Allah, ninusuru. Pale pale katika swala yako mle mle utatoka na imani imepanda. Alafu anakwambia nisabihi tu kwa wingi wewe, ukiwa popote pale tembea na tasbihi, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Nenda moyoni mwako kwa sauti ndogo, watu wasikusikie kama unafanya fanya ibada, itaonekana unafanya ria, unajionyesha unafanya watu wakusikie. Pana wewe moyoni teketea moyoni mwako, hebu ipe uhai kalbu yako, moyo wako na mawazo yako, ulimi wako, ulainishe, utepeteshe kwa dhikrullah. Utahisi tu mambo yote yanarudi tena kwenye yanajiseti. Hivi ndivyo tunaambiwa na Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, akamwambia swala tano. Baada ya swala tano, watu uti zakata, nguzo ya tatu hiyo. Kisha watasilu rahim, kisha kiunge kizazi chako. Sawa? Haya, tunaendelea. Hadithi ya 332. Wa Salman ibn Amir radiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alayhi wasallam qala idha aftara ahadukum falyuftir ala tamrin fa innahu barakatun fa in lam yajid tamran falma'u fa innahu tahurun. Salman bin Amir, Allah muiradhi, kutoka kwa Nabii wa Allah sallallahu alaihi wasallama anasema, utakapokufunga somo yako sawa ya Ramadhani au siyam za sunna, wakati wa kufuturu, kuivunja ile siamu yako, somo yako, Rasul anakupendekezea afya, chakula kitamu, baraka, sukari imo ndani, energy imo ndani, nini, fiber zimo ndani, yani kuna madini yamo ndani katika tende moja. Unarudisha kabisa nguvu zote ambazo ulikuwa umeziteketeza katika muda wako wa saumu ya mchana. Sawa? Falyuftir ala alma'i ala tamri, basi kila huyu mmoja afturu auwe avunje futari somo yake kwa tende. Fa innahu baraka, kwa sababu hiyo tende ina baraka kabisa. Fa in lam yajid tamran, ikiwa hakufanikiwa kupata tende, basi falmau. Kwa nini maji? Almau maana yake wewe ulipokaa muda mrefu bila kula na kunywa, mwili wako ulipungukiwa na rutuba. Maji ni kama 70% ya liquid zako, yani katika damu na nje ya damu na popote pale. Wakati fulani nilikuwa na nihisi midomo inapasuka pasuka, sijui ni nini. Dokta wangu nikamuuliza kuna tatizo gani mimi? Akasema hunywi maji ya kutosha. Yani unajua kila mahala katika mwili panahitaji maji. Ukinyima mwili maji, basi jua utakauka, na hivyo hivyo midomo itakauka, macho yatakauka, kila kitu, ngozi inakauka. Watu wengi hawajui. Unaona mtu kazeeka tu hivi hivi, kijana we vipi? Kumbe hanywi maji ya kutosha. Akanilazimu kunywa lita 1.5 kila siku, na alhamdulillah toka nimeanza kunywa lita 1.5, yani ninajihisi kabisa mwili mzuri. Kwa hiyo falmau, maanake maji ni kama kurudisha yale ulikuwa umepoteza kwa kutwa yako ya siamu ya somo. Sawa? Naam.
Fa innahu tahurun, kwa sababu maji ni usafi, inasafisha mwili. Kama mnavyoona unapiga deki, kila ukinywa maji unapiga deki mwili wako, maradhi mengi yanatoka, kwa haja ndogo, haja kubwa, nini, yani matumbo yanasafika, maanake mwili wote wote, damu nini, kila kitu, unapata raha sana. Kama unywe maji utaumwa sana. Waqala, kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, as-sadaqatu ala almiskini sadaqatun, ukimpa maskini sadaka ni sadaka, lakini wala dhi rahimi thintani, ama ukimpa sadaka ile nduguyo, umeua ndege wawili kwa jiwe moja, umepata thawabu mbili. Bas sadaqatun maanake ni sadaka, wasilatun, na vile vile umekiunga kizazi. Rawahu Tirmidhiyu wa qala hadithun hasanun. Naam, hadithi ya 333. Wa an Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala kanat tahti imra'atun wa kuntu uhibbuha wa kana Umaru yakrahuha faqala li طلقها فأبيت فأتى عمر الرسول صلى الله عليه وسلم، النبي صلى الله عليه وسلم رضي الله عنه، فذكر ذلك له فقال النبي صلى الله عليه وسلم طلقها. رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن صحيح. Kumtii baba hapa kumekuja ile ya Ibrahimu kule na Ismail alayhi salatu wasalam. Abdullah ibn Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhuma, wote wawili Allah waradhi, alikuwa na mwanamke, lakini yeye anasema nilikuwa kuntu uhibbuha, nilikuwa nampenda huyo mwanamke, lakini Umar alikuwa hampendi babangu. Umar babake alikuwa hampendi, lakini mwana mtoto amekufa, amependa kabisa, yani hajiinui. Sasa Umar radhiallahu anhu akaja kwa mwanae Umar, Abdullah, mwache, mpe talaka aondoke huyo, aende zake, mfukuze. Bana Abdullah kasita, mimi siwezi kufanya hivyo baba, mambo gani haya? Nitamwacha vipi bila? Basi Umar radhiallahu anhu akaenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, mimi namwambia Abdullah amwache mke wake, hataki. Abdullah akaitwa, faqala Nabii sallallahu alayhi wasallam taliqha, mwache. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia talika, mpe talaka aende. Hiyo hadithi imesahihishwa na Imamu Abu Daudi na Tirmidhi, wakasema hadithi nzuri sana, sahihi. Yani inajuzwe baba au mama, lakini uangalie baba awe mcha Mungu, mama awe mcha Mungu, sio kwa sababu wacha Mungu katika wazazi huwa wanaona mengi, wanasikia mengi, wanajua mengi. Wewe waweza kupenda lakini macho yako yasione, Wanakuambia jicho linalopenda halioni, sikio linalopenda halisikii, moyo unaopenda haufikiri, haukubali. Lakini hapa kuna maslahi makubwa sana. Kuna lazima kumwacha ikiwa kama yule mwanamke wa Ismaili anaulizwa na mzee Ibrahimu, hakumkaribisha, hakumpangusha miguu, hakumpangusha vumbi, hakumpa maji ili aondoe kiu. Ametoka safari ya mbali, anakuja Maka kumtafuta mwanaye, anamkosa mwanaye, kenda mawindoni, anakuta mwanamke hajui kukaribisha, hajui. Kaambia mume wako akija, mwambie hiki kizingiti cha mlango akibadili correctly. Mtoto alipokuja akapata habari zote, akamwambia hii kizingiti ni wewe, yani hufai kabisa, maana huna ustaarabu wewe. Bas hadithi ya 334 wa an Abi Dardai radhiyallahu anhu anna rajulan atahu faqala inna limra'atan wa inna ummi ta'muruni bitalaqiha فقال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول الوالد أوسط أبواب الجنة فإن شئت فضع أو فأضع فإن شئت فأضع ذلك الباب أو احفظه. رواه الترمذي قال حديث حسن صحيح. Kabla ya hadithi ya mwisho, Abu Darda katika wale tulizungumza kisa chake kule, mke wake alikuwa hamuone, mnakumbuka mwanzoni kule. Abu Darda alikuwa mkali kwa ibada, yaani mke yuko hapo tu kama mpishi tu, mtandika kitanda, Lakini hamuone mume. Akasema Abu Darda radhiallahu anhu kwamba hakika anna rajulan atahu, kuna bwana mmoja alimwijia, akamwambia faqala inna limra'atan, nina mke mimi, wa inna ummi ta'muruni bitalaqiha, na mamangu ananilazimisha kumwacha, kumpa talaka. Faqala Abu Darda akamwambia, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, nilimsikia mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam akisema, alwalidu, mzazi, baba au mama, awsatu abwabil janna, wao wenyewe ni milango, baba au mama ni mlango wa katikati ya pepo, sio hata mwanzoni mwa pepo, katikati ya pepo. Fa in shi'ta, ukitaka sasa wewe kuingia peponi au hutaki, chaguo lako. Wenyewe wako na wababa na mama wasikia hapa, fanyeni hange, fanya attention please. Muwe waangalifu. Sisi tushawapeleka akhera, alhamdulillah, tunataraji tuliwashindikiza vizuri. Unajua kana mzazi bwana ni hatari, stress yaweza kukufia vibaya ukahangaika wewe. Utamtoa wapi akishakufa? Alikwenda na nongo, amekwenda na chuki, amekwenda amevimba moyo wake, hakukuridhia. Hatari. Basi ndo akaambiwa, Abu Darda akamwambia, unataka kuingia peponi? Kama utaki, fa in shita fa adhi dhalika albab, upoteze ule mlango. Ukiwa hukumtii mamako kwa kumtaliki yule mwanamke, basi umeupoteza ule mlango kati ya pepo kuingia peponi. Au ihfadhuhu, au uhifadhi ule mlango, maanake muhifadhi mama na uhifadhi pia utii amri yake kwa kumwacha yule mwanamke. Rawahu Tirmidhi, hadithi vile vile imesahihishwa na imamu wetu Tirmidhi, na akasema ni hadithi nzuri sahihi. Na mwisho 335 ya mlango, bustani kubwa ndefu pana kama hii. Nadhani imewachangamsha watu wengi huko eh? Inshallah. Wa anil Bara ibn Azib radiyallahu anhuma an an-nabi sallallahu alayhi wasallam qala al-khalatu bimanzilati al-um. Amna maneno mengi. Ukiwa wewe utamdharau shangazi yako, mama yako mdogo, basi al-khala, mama mdogo, eh? Al-Bara bin Azib anatuambia kwamba Mtume sallama yeye na mwanae, baba na mtoto hapa Al-Bara na Azib, Allah waradhi, kutoka kwa Mtume sallama kwamba al-khala, Mtume sallama alisema khala, mama mdogo, bimanzilati al-ummi, ni kama daraja ya mama. Vile vile ukimleta shangazi na mjomba ni upande ule, shangazi ni upande wa baba, mjomba upande wa mama. Ndio maana hawa wanaitwa wazazi. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun sahihun, na Imam Tirmidhi alipokea haya akasema ni hadithi nzuri sahihi. Karibuni wapendwa, dakika moja na mikuachieni mbili mbili leo mbili. Mnasemaje hizi huu mlango tumeumaliza vipi? Umesisimua au ni kawaida? Hebu nitieni, nipeni habari. Naam. Nana mkono wa
Umesisimua.
Rahma. Na Ustadhi Maka leo atatupa kidogo maoni yake, na wengine wapo hapa. Kwa nini tukae kimya tu, tuchangamshe baraza? Naam. Bi Rahma unasemaje?
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jambo Sheikh,
Kidogo kidogo tu, alhamdulillah. Hofu kwenu?
tupo salama alhamdulillah. Sheikh, umezungumzia masala ya sala ukasema mtu ambaye ameshahidia alafu hakutekeleza nani hiyo shahada kwa kusali.
Alhamdulillah.
Nilikuwa naulizia vipi hukumu ya mtu ambaye anasali, yani mathalan amesali alfajiri anarudi kusali tena magharibi, dhuhuri na asri nampita. Vipi hukumu ya huyo mtu?
Yaani hasali sala tano?
Aa, anasali kama tatu au mbili kwa siku,
Hamna sala za namna hiyo bana, hamna malipo.
anakuwa ni tarku swala ama ni aje?
Tarku swalati, kwa sababu swala ni tano, sio mbili wala tatu.
Kwa nini aweze tatu mbili ashinde zingine? Ajitahidi atie pampu moyo wake, si ndio tumesema hapa eh? Mwambie kaka, wewe dada, tia pampu, ongeza pampu, imani. Imani yako iko down, iko chini sana.
Vipi hukumu ya huyo mja?
Huyo mtu akifa anakufa vibaya, hana swala. Swala ni tano, hata kisali nne na robo hakutimiza tano kamili, hamna.
Alafu akitubia?
Akitubu sasa, si amenusurika bana, Allah anapokea tauba.
Naam, shukran, barakallahu fik.
Naam, Ustadhi Maka,
Naam ustadh.
marhaba. Siku nyingi hatukusikii bana, na wengine hapa naona hapa wakina mama wengi na kina baba wengi.
Naam, kuhusu hizi
Naam,
alwalidaini hizi ni alwalidaini, mama au baba kuwatii,
naam, eh, eh,
hasa humu kwenye ndoa ndo kwenye matatizo makubwa.
aha,
Sasa wengine wanakuwa sababu zao hazina misingi.
aha,
Mtu atakwambia kabila ile hatuowi,
aha, aha,
au watu wale watu duni hatuowi. Si vipi sasa sababu hizo zikija
naam, mtihani.
sasa mtihani, na wewe unataka kutii walidaini
Kwa hiyo mlango wa pepo ima unauchukua au vipi?
wa pepo.
Naam Shekhe, nilikuwa nataka kuulizia katika hili suala la kuwatii wazazi katika hili ambalo Ibn Umar, Abdullah Ibn Umar aliambiwa na baba yake Umar bin Khattab radhiallahu anhuma amtaliki mkewe, na upande wa pili tukapata kuona tena hadithi ya Abu Darda hapa kwamba huyu mzazi mama alimwambia kijana wake aweze kumtaliki mkewe.
Radhiallahu anhu. Mwache.
Ndio tukapata kwamba pepo, yani wazazi ni milango ya pepo, ima uangushe uache upotee, wa ima uhifadhi.
Naam, naam.
Kuna mzazi ambaye yeye anamwambia kijana wake kwamba usiowi hadi pale ambapo utakaponijengea nyumba. Yani amri ambayo mwambia ili aoe ni mpaka amtengeneze nyumba.
Eh.
Mtoto yuko labda Ulaya huku, mtoto anashindwa kuingia kwenye masala ya kuoa ili atekeleze sharti la mzazi. Je, na hiyo imekuja katika upande wa pili kama vile vile alivyoambiwa ataliki?
Mm. Sasa hapa lazima tuzungumzie kwamba mzazi mcha Mungu huwa hamwambii mwanaye mambo yasiyokuwa ya ucha Mungu, huwa anamwamrisha kama ni kheri kwake. Kwa sababu vile masahaba wale, Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu hakuwa mtu wa kawaida bana, alikuwa na watoto wengi, lakini hajawahi kuwalazimisha wale watoto kuoa au kuacha kama vile alivyomlazimisha mwanaye Abdallah radhiallahu anhuma. Tunafahamu kwamba sio tu amri ya mzazi, kuna wazazi wengine mfano hawana ucha Mungu, hawana, anakukataza mtoto mwanamke tu kwa kuwa basi mtoto mwanamke anajitandia au mtoto mwanamke ana ibada au vitu kama hivyo. Hapa sasa inakuwa ni mtihani kumtii mzazi katika makosa. Lakini kama ni mwanamke, kama vile tumezungumza Mtume Ismail alayhi salatu wasalam na Mtume Ibrahim, mwanamke hakuwa mstaarabu, kafanya makosa. Hiyo tusichukue tu jumla ya dalili tusambaze hivyo, tukusanye dalili zote, sio hii hadithi peke yake, tutapambazukiwa. Kwa sababu nilishaona mwenyewe au nilisikia baadhi ya wazazi si wacha Mungu, wazazi wazinifu na nini kila kitu, lakini hawakuwa wanaachia watoto wao nafasi za kuoa vizuri au kuolewa vizuri. Hiyo hapa wazazi inakuwa ni mtihani kuwatii.
Kwa sababu wao wenyewe si wacha Mungu. Wangekuwa ni wacha Mungu kama hawa masahaba na nini. Ibrahim alayhi salatu wasallam ni mitume na baba na mtoto. Unakuta kuna userious katika jambo. Akiwa mwanamke hana dini, akiwa mwanamke hana shukrani, hana ustaarabu, hana tabia njema, huyo hata wewe mwenyewe kabla hata kujaambiwa na baba au mama, kuza. Ama ikifikia mzazi kuona wewe hukuona, basi pambana na mapenzi yako. Kusema asiowi, yani amwasi Mtume sallallahu anasema zawaju min sunnati, hadi amjenge nyumba. Kujenga nyumba ni makadara marefu makubwa, yanataka uwezo. Atakuja kuiba huku, atakuja kuuza drug, bangi, nini, atakwenda kuvunja majumba ili amjengee mama nyumba. La, la, hayo ni mambo yanaingia katika makadara, uwezo wa yule kijana kihalali, atakawia kumjengea mama. Sasa yeye mama alikuwa anahakikisha kwamba siku moja mtoto huyu atakwenda Ulaya, si makadara tu. Basi hizo naona ni tabia za kupenda dunia, na watu wa kupenda dunia usiwajibu, lakini usitimizi. Kijana aoe, wala sio kwenda kinyume na, kwa sababu bila hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anakataza watu kukabila kuoa, akasema hakuna upadiri, la rahabaniata fil Islam, hakuna upadiri katika Uislamu, wala wanajifanya mapadiri na nini, wala faman raghiba an sunnati falaysa minni, na ambaye atakwenda kinyume hakutaka suna yangu ya kuoa si pamoja na mimi. Sasa akiwa atamkosa Mtume sallallahu alayhi wasallam, je, mama atamfaa? Kwanza ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni Allah na Mtume, kisha wazazi. Kwa hiyo insha Allah tabaraka wa taala, nafikiri tumefanikisha kujibu kwa siku ya leo na darasa letu limepita vizuri tabaraka kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Sawa?
Naam, naam, naam Sheikh.
Shukran. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.